Tunapoizungumzia Buza basi huwezi kuacha kuizungumzia Yombo. Yombo ndiyo baba mzazi wa Buza. Nipo Yombo Dovya Boxing Club. Nimemfuata Bakari Kitogo aka Bakari ama Beka Wera, na nimekuja huku kuzungumza naye kuhusiana, tuna pambano kubwa kabisa la Safari ya Beach, bado hujasema, itakalopigwa tarehe 22 Oktoba 2023 Rongoni Beach kule Kigamboni. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Na kusihi ungana nasi tuweze kumsikiliza Bakari Beka Wera, Bakari Kitogo amewaandalia nini wa Tanzania kuelekea hiyo Safari ya Beach. Wala vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV, Instagram tunapatikana kama Official Big Time. Usiondoke. Watu ama Watanzania wanakufahamu kwa jina la Beka Wera, wangependa kufahamu majina yako matatu, na tumekuona ukiendelea na mazoezi. Waambie ni kuelekea kwenye kitu gani?
Naelekea kwenye naitwa Bakari S Kitogo, naelekea Safari ya Beach.
Tuanze na majina.
Bado hujasema.
Mazoezi yamefikia wapi mpaka hivi sasa?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri vya kutosha mpaka sasa, naendelea kupiga msasa ili nielekee Safari ya Beach.
Au sio? Tunaenda kucheza na bondia Jumanne Njopeka. Pengine kiwango chake na kiwango chako. Hamna mpinzani atafika raundi ya ngapi?
Ajavyo ndivyo nimpokeavyo. Atakavyokuja ndivyo tutakavyofanya. Kwa hiyo mimi namwambia tu nitampiga mpaka atacheza bumping. Na akileta ujanja wa turubai nitampiga mtikati.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa mpinzani wako atoboi?
Ni mazoezi tu ambayo nipo na kocha wangu Haji Pela na ndugu zangu mabondia wakongwe, kaka zangu Mkalisuma, Amadi Furahisha, wakiwa wananipa support kwenda kwenye fight hii Safari ya Beach. Bado hajasema na atasema tu.
Siku kadhaa zilizopita ndugu yako Furahisha alicheza pambano na alifika hadi mwisho kwenye pointi, na kwa namna moja ama nyingine watu wakasema amenyimwa. Wewe kwenye hilo umejipangaje kuhakikisha wewe haumruhusu mpinzani wako afike hata kwenye raundi za mwisho?
Yaani kwa kweli hii fight majaji wawe makini sana, kwa sababu tuliona walichokifanya hapo kwa Amadi Furahisha, na Amadi Furahisha alishinda kweli, lakini ikaonekana kapoteza mchezo kwa majaji. So, mimi napenda kuambia ndugu zangu wa Yombo Dovya, ndugu zangu wa Temeke, kama mkatili naenda kuonyesha ukatili. Nilimpiga Deodanchi na sindano ya viatu kipindi amekuja macho juu kama kamba. Leo hii anaenda kupigwa Asmani Mchopeka mpaka atacheza bumping, na akileta ujanja wa turubai atapigwa mtikati. Bana, ndugu zangu, njoo muoneshe ukatili ndio unaenda kufanya sasa.
Anakutizama hapa Jumanne, mwambie jambo.
Jumanne umekuja kwa afisa mkatili. Kabisa. Ukileta ujanja wa turubai nitakupiga mtikati. Kabisa.
Shukrani. Waambie wa Tanzania, Yombo Dovya Boxing Club Dar es Salaam, maandalizi yamefikia wapi kuelekea Safari ya Beach dhidi ya Beka Wera?
Mimi naitwa Haji Pera, ni kocha yake Bakari Kitogo Beka Wera. Mimi hatuna wasiwasi, maandalizi ni mazuri, tunaendelea vizuri na maandalizi kwa ajili ya game kumkabili ndugu yetu Jumanne Mchopeka. Mimi ninavyosema kwamba sisi hatuna kazi mbovu na watu wenyewe wanatuelewa kazi zetu tunazozifanya. Umeona? Lakini wanaotuua sisi ni majaji. Ndio wanaotuua. Sisi tunaomba tu majaji wawe fair, sawa? Kwa hiyo katika pambano hili sisi tuna uhakika Jumanne Mchopeka atoboi. Sisi ni wanajeshi. Mimi mwenyewe binafsi ni mwanajeshi. Kwa hatujui jua, hatujui mvua. Sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kumkabili mtu. Umeona? Ili kumjenga mtu kwa ajili ya mashindano. Unapokuwa na mashindano, hujali jua, hujali mvua. Yaani kazi kazi tu. Umeona? Mimi namwambia tu ndugu yangu Jumanne Mchopeka akazane. Umeona? Kitakachomkuta kama kilichomkuta ndugu yake Kasimu Hamadi. Kasimu Hamadi alianza kushika kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 10. Lakini baadaye akawa bingwa yeye. Lakini kwa sababu kocha wake ni kiongozi wa chama na rais kiongozi mkuu wa chama alikubali majaji kumpa ushindi ule wakati kapigwa. Kwa sisi tunachoomba majaji wawe fair, ngumi wenyewe wataziona. Hatuvumi lakini tumo.
Unalipi sasa la kumwambia mpinzani? Anakutizameni hapo Jumanne Njopeka. Unalipi la kumwambia mpinzani?
Mimi namwambia tu ndugu yangu Jumanne Mchopeka, hapo ulipoingia sipo. Hapo ulipoingia siko. Kichaka cha chui hakiingii simba.
Mkuru kazingwa mzingwa nchitu, mbuyu mkubwa akumbatiwi na mtu.
Wengi wanakufahamu kama Discipline Master, wangependa kufahamu majina yako matatu. Na vile vile tumekuona hapa ni miongoni mwa wadau ambao wamekusanyika kwa ajili ya kumsindikiza Beka Wera. Pengine kiwango cha Beka mpaka hivi sasa unakionaje?
Kwa majina halisi naitwa Ismaili Gari ya Tano. Mimi ni mchezaji, ndio timu yangu niliyotokea muda mrefu sana. Kocha Pela ndo kocha wangu alonisimamia na alonisimamisha mpaka nakuja kuwa champion sasa hivi, nafahamika na kila mtu. Ya Pela ametumia nguvu yake kubwa sana. Beka ni kijana wetu au subo na mdogo wangu, ni mtu ambaye nafanya naye mazoezi hapa. Kwa kiwango cha Beka yupo vizuri, yupo fit kabisa kuelekea safari ya bichi, na naamini kabisa mechi yake itakuwa mechi moja ambayo itafurahisha sana mashabiki ambao wataenda kuhudhuria siku hiyo katika huo mpambano.
Waambie jambo sasa hapo wa Tanzania kuelekea safari ya bichi.
Kwa Watanzania wote, wanatemeke, wanayombo, naombeni sana muwe na imani na Beka, na kama kuna uwezekano basi wote kwa pamoja tuungane tuwe kitu kimoja, tuelekee safari ya beach kwenda kumsupport kijana mdogo wetu.
Shukrani. Nako matatu, na tumeona ni bila shaka ni mwanadada pekee ambaye amefika hapa kumsupport Beka. Pengine kipi ambacho kimekuvutia mpaka ukawa upande wa Beka kuelekea kwenye pambano lake?
Kwanza kabisa namkubali sana Beka.
Tuanze na majina.
Naitwa Zawadi Chacha. Beka namkubali sana, ni bondia mzuri. Yaani siku mtu atakaa bila ubishi. Atachopekwa kama jina lake yani.
Wapinzani wamesema Yombo ni sawasawa tu na Temeke Nzinzile kwenye ngumi sasa hivi amsumbui amzungushi. Una lipi la kuambia?
So kweli Yombo tuko vizuri. Yaani Temeke kwa mimi tuko vizuri. Tuko vizuri yani. Atachopekwa kama jina lake. Iko hivyo yani.
Waambie jambo basi wakina dada wenzako wanawake wa Kitanzania kuelekea pambano la safari ya bichi Oktoba 22.
Naomba kwamba siku wanawake wenzangu wote tujumuike siku tukutane beach tumshuhudie Beka akifanya vitu vyake yani.
Kwa majina naitwa Ahmad Omar Furahisha aka Mfupa Sokwe. Nipo na ndugu yangu Beka Wera na blaza zangu Suma hapo, tunamsupport ndugu yetu Beka, tunamsupport ili aweze akaenda kufanya jambo lake vizuri kabisa. Na tuna imani Mwenyezi Mungu atasaidia, tunaweza kufanya jambo letu bila mashaka yoyote. Yaani yule hapa hatoki. Kama yeye anajua hivi na sisi tunajua hivi. Na kama anajua hivi na sisi tunajua hivi. Ametaka msoso wa jela atatoa.
Tuanze na majina yako, na vile vile tumeona hapa umekuja kumsupport Beka. Una lipi la kumwambia mpinzani kulingana na kiwango cha Beka unachokiona?
Kwa majina naitwa Mandoza Armando aka kama Kislani. Nadhani si mgeni sana kwa blaza alokaa mbele anonichungulia hapa. Si ni wagumu wa kuelewa, wepesi wa kuamua, ustaarabu zero. Ulichokiomba ndicho utachokipata. Oya, oya wana, labda niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja. Mashavu yamekujaa kama napuliza moto. Naambia vipi Beka atachokionesha mje ukiona wala siku moja, wala siku moja. Hamjai kuona wala siku moja, wala siku moja. Si ndio wagumu wa kuelewa, wepesi wa kuamua, ustaarabu zero, wazee wa ura mdu, masiara hatupendi, tamvunja mtu mguu. Labda niwaambie kitu kimoja. Nadhani mnaelewa eh? Safari ya bichi tunaenda kuenjoy. Sasa safari ya bichi yani. Oya, mnapoenda kuenjoy msikose kuja na mifuko kwa sababu namaanisha ni jabu na laiti itamtoa meno yake, tunabeba tunakuja nayo nyumbani kukaanga kama mihogo ya kuchemsha.
Shukrani.
Usikate.
Tuanze na majina.
Bwana, kwa majina naitwa Hamisi Ali almaarufu Sakulo. Au sio bwana? Mimi sio mwongeaji sana. Mimi ninachoomba tu wale wapinzani wetu, huyo bondia anayekuja huyo, msisahau kuja na Pampers. Hicho tu. Maana mimi naamini yani light inafanyaje? Inagusa, jambo inafanyaje?
Naua.
Lazima
Kuna kitu nimekisahau. Katika pambano lililopita kuna mtu alimvisha kofia, haikustahili wala siku moja kuvishwa hiyo kofia.
Ndio. Yani mimi siongei sana. Ngoja, kuna kitu kimoja tu. Mungu ana makusudi yake. Leti kama mimi ningekopa kule, lisingesha pambano.
Basi vizuri, ila labda niwaambie kitu kimoja. Kuwa na mwili mkubwa na matako makubwa sio katika kujamba utatoa sauti. Labda niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja. Niwaambie kitu kimoja.
Hii mnaiona hii na hii mmeiona, basi hapa itakuwa peni, alafu yeye yani ndo atakuwa ubao wa kucholewa.
Kwa lazima achorwe.
Labda niwaambie kitu kimoja jamani, waambie wazazi wako tena muje na chepe mnapokuja, na tumwandalia sehemu ya kuchimba kaburi lenu na wachimbaji wapo. Sija njoo, sija njoo. Wewe sija njoo, sija njoo, sija njoo.
Oya we, ula ula mduu. Ula ula mduu, masiala tupende, tutavunja mtu mguu.
Raundi bebu mtu ndo magaidi.
32.
Wachekelea.
32.
Oya.
Beka, mmemwona huyu? Mmemwona? Kwanza mcheki sura yake, mcheki sura yake. Hatuna sura ya kupendwa na wanawake. Hata ndugu yangu mwanamke akisema nampenda tamuulizwa anampendea nini, akisema sura mnamwona Beka. Ana sura lakini sura yake mfana laiti mifana ajabu. Utapata tabu mwajabu ukija katika show.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kama ulivyowasikia Yombo Dovya Boxing Club, kocha wao Haji Pera, umemsikia Beka Wera Bakari Kitogo, umemsikia Discipline Master Suma gari ya tano, vile vile umemsikia Hamadi Furahisha. Hiyo tu ni kuelekea safari ya bichi, bado hajasema tarehe 22 Oktoba 2023 kule Rongoni Beach Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Wanakwambia safari hii wanampiga mtu hadi acheze bumping, na akileta ujanja turubai wanampiga mtu. Tukutane Oktoba 22.